Margaret Keenan, nyanya wa miaka 90, raia wa Uingereza, amekuwa mtu wa kwanza ulimwenguni kupokea chanjo ya PfizerBiontech dhidi ya COVID-19 kando na walioshiriki katika majaribio ya chanjo hiyo. Kwa chanjo hiyo, taifa la Uingereza linakuwa taifa la kwanza ulimwenguni kuzindua utoaji wa chanjo hii iliyotengenezwa na kampuni ya Pfizer na BioNTech. Hatua hii inaonekana kuleta matumaini kwa zaidi ya watu bilioni 7.8 ulimwenguni dhidi ya janga la COVID-19 ambalo limewaua zaidi ya watu milioni 1.5. Nchini Uingereza, zaidi ya watu 61,000 wameuawa kwa ugonjwa huo kati ya visa vya maambukizi milioni 1.7, na kuzinduliwa kwa chanjo hii kunaonekana kuleta nafuu kubwa kwa zaidi ya Waingereza milioni 66 wa nchi hii. Hata hivyo, utoaji wa chanjo hii umeanzia kwa watu walio hatarini zaidi, kwa maana ya watu wenye umri wa miaka zaidi ya 80 na vilevile wahudumu wa afya, watu wengine wakilazimika kusubiri hadi mwakani. Nchi hiyo imeagiza dozi milioni 40 za chanjo hiyo ambazo zina uwezo wa kutumika kwa watu milioni 20 kwa kuwa inapeanwa mara mbili, ya pili baada ya siku 21. Ikumbukwe kwamba sio chanjo hii tu pekee ndiyo imeanza kutumika ulimwenguni. Jumamosi iliyopita, Urusi ilianza kuwapa chanjo maelfu ya madaktari, walimu na wataalamu wengine jijini Moscow kwa kutumia chanjo yake inayofahamika kama Sputnik V. Kwingineko, Rais mteule wa Marekani Joe Biden amemteua meja mstaafu Lloyd Austin kuwa waziri wa ulinzi, waziri wa kwanza kabisa mwenye asili ya Afrika kushikilia wadhifa huo. Austin mwenye umri wa miaka 67 amekuwa kiungo muhimu katika uendeshaji wa jeshi la Marekani mwaka 2010 akisimamia vikosi vya Marekani nchini Iraq, na miaka miwili baadaye akateuliwa kusimamia shughuli zote za jeshi la nchi hiyo Mashariki ya Kati na nchini Afghanistan wakati Biden alikuwa makamu rais. Austin sasa atahitaji uidhinishwaji wa Seneti ili kuanza kuhudumu katika wadhifa huo utakaomhitaji kusimamia zaidi ya wanajeshi milioni 1.2 wa taifa hilo, huku asilimia 16 kati yao wakiwa watu weusi. Hata hivyo, wengi wa wanajeshi weusi hawajakuwa na uwezo wa kupanda madaraja jeshini katika nchi hii, hali iliyowekwa bayana na wanajeshi hao kuunga mkono maandamano ya Black Lives Matter yaliyokuwa yakipinga ubaguzi wa rangi na vilevile dhulma dhidi ya watu weusi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.